Magonjwa yasiyoambukiza yanaongezeka kwa kasi, zaidi ya watu milioni 17 hupoteza maisha yao, na magonjwa ya moyo ndio yanayochangia vifo vingi katika yale magonjwa yasiyoambukiza. Kwa hiyo niwaombe wananchi wafuatie yafuatayo. Wahakikishe wanakula vyakula bora, kwamba chakula bora mfano ni vile vyakula ambavyo vinazingatia vina protini kidogo, vina wanga kidogo, vina matunda kwa wingi, na watumie mafuta zaidi, yale mafuta ya nafaka kama ya mahindi au alizeti. Waepuke sana kutumia mafuta ya wanyama, waache kuvuta sigara, wanywe pombe kwa kiasi kidogo, ya huwa imeshauriwa usizidi unit 3 au 4 kwa mwanamama, unit 3 kwa mwanaume, unit 4, ili uweze kuishi maisha marefu sana. Lakini kitu ambacho ni kirahisi, hakina gharama, ni kufanya mazoezi. Hebu kila mwananchi, kwa kuwa wananchi wananisikiliza hapa, kila mwananchi ambaye hana matatizo labda mengine ya miguu au nini, atenge muda tu wa kutembea nusu saa tu mara 3 katika wiki. Ukifanya mara 3 katika wiki, una uhakika wa kuishi maisha marefu, una uhakika wa kutopata haya magonjwa yasiyoambukiza, kwa sababu yanachangia gharama nyingi sana kwa serikali. Kama nilivyosema, kuwekewa stent pale kwangu ni milioni 6, kuwekewa betri milioni 10 mpaka 12, lakini kuna betri zile za kubwa kabisa za moyo umechoka milioni 29. Haya, kubadilisha hiyo valve bila kupasua kifua milioni 85. Jamani, wangapi tutaweza? Je, serikali itahudumia watu wangapi? Kwa nini usitembee? Fika mahali, weka gari pembeni. Sehemu ambayo unaweza kutumia kutembea, usitumie bodaboda, tembea. Jiwekee maalum. Sisi waandishi wa habari tuandike hizi habari za kuzuia haya magonjwa yasiyoambukiza ili tusipoteze wananchi. Wengi wanapoteza maisha yao mapema, wengine wakiwa vijana, wengine serikali ikiwa imetumia hela nyingi kuwekeza, ukawa wewe mwandishi habari bobea, kwa nini upoteze? Lakini niwaombe wananchi kupima afya zao. Upimaji mara nyingi tunafanya bure bure. Wakati tunakwenda kwenye zile kambi outreach program, jitokeze, jua namba zako, jua sukari yako, jua presha yako, jua urefu wako na jua uzito wako. Ukivifanya hivi vitu vinne, hakika utaweza kujilinda na haya magonjwa. Kwa sababu ukijijua kwamba uzito wako ni mkubwa, basi. Na ukitaka kujijua uzito wako ukoje, pima tu urefu, chukua zile namba zako. Kama una uzito wa urefu wa 170, zile namba mbili za mwisho 70 ndio unatakiwa uzito wako. Ukizidi hapo, fanya kazi ili upungue.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics design pamoja na CCTV camera. Pia muhula mpya wa somo kwa kozi za IT, business, hotel management na front office. Kumbuka, sifa yetu kubwa ni ufundishaji kwa njia ya vitendo. Kwa maelezo zaidi piga 0754864361 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.